Historia ya Joakimu na Ana ambao ni wazazi wa Bikira Maria inaeleza kwamba walikuwa ni wazazi wacha Mungu, na katika moyo wao wa kusali walikosa mtoto. Na ukifuatilia katika Biblia, wale watu wote ambao walikuwa karibu sana na Mwenyezi Mungu wakiwa wanasali, changamoto hii ilikuwa ni kubwa sana kwao ya kukosa watoto. Walisali wakamwomba Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu akawajalia mtoto mmoja katika umri wao wa uzee. Na kwa sababu walikuwa wamesali kwa kujikabidhi kwa Mwenyezi Mungu, akawapatia mtoto huyu Maria, wakamtoa moja kwa moja wakampeleka hekaluni kwa ajili ya kumtumikia Mwenyezi Mungu alipokata ule umri wa kunyonya. Na akiwa huko hekaluni, akiwa katika umri wake ule, ndipo basi malaika anakuja kumtokea na kumpasha ile habari, na anakuja kutimiza ule mpango wa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kumleta mkombozi ambaye ni Yesu Kristo. Wanatufundisha kitu gani hawa Yoakimu na Ana? Fundisho wanalotufundisha ni kitu kimoja tu. Twaweza kupewa watoto na Mwenyezi Mungu, lakini watoto hawa ambao Mwenyezi Mungu ameleta kwetu, hata kama ulipita katika changamoto kubwa za namna gani, unazijua, lakini sio kwako. Kila mtu ambaye amekuja duniani amekuja kusudi maalum na lazima alitekeleze. Sasa hivi imeibuka kasumba kubwa sana ya uchoyo wa baadhi ya wazazi wengi kutowatoa watoto wao kwa ajili ya kusudi la Mwenyezi Mungu. Kila mzazi anapandikiza cha kwake kwa mtoto wake. Nataka uwe hivi, nataka uwe hivi, nataka uwe hivi, nataka uwe hivi. Lakini hakuna mzazi yeyote ile ambaye anajiuliza, Mwenyezi Mungu, huyu mtoto umemleta duniani kwa kusudi gani? Ni kweli utamlazimisha atakuwa vile unavyotaka, lakini hataenda kutekeleza kile ambacho ulikuwa unakitaka. Na pili, hutapata matunda ya kile ambacho ulikuwa umekilazimisha ukipate, kwa sababu huko alikwenda hajaenda kwa kusudi la Mwenyezi Mungu. Na ndio maana sasa hivi unatokea utasa. Yale ambayo tulikuwa tunatarajia kwa watoto wetu hatuyapati. Maisha ambayo tulikuwa tumefikiria kwamba watoto wangeweza kuishi hivi na hivi na hivi na hivi hatuyapati. Wamekuwa waasi katika suala zima la familia, na machungu yanakuja sana kwa wazazi. Kwa nini watoto hawaishi vile? Kwa sababu tumewakataza, hatukuwaleta kanisani kwa Mwenyezi Mungu vile inavyotakiwa. Hata ukiangalia katika swala zima la taratibu zetu tunazozifanya, mtoto akizaliwa mara ya kwanza nyumbani kijijini kwa bibi, akapewa jina, akafanywa yale mengine. Mkishafanya yale mengine yote, ndio unakuja kumleta kanisani, tunaomba tumbatize. Jina la nani? Sikujua. Kwa hata jina lenyewe halipelekei katika swala zima la utakatifu. Sasa huyu Yoakimu na Ana watuombee, na hili ndio jukumu la wazazi wao katika changamoto zao zote walizokuwa nazo, walisimama imara kumlea Bikira Maria, wakamkabidhi kwa Mwenyezi Mungu, na huyu Bikira Maria alipojitunza, alipotunzwa, akaja akamleta mkombozi. Sasa swali tujiulize, watoto wako wataleta kitu gani kwako? Watoto wao watakuletea nini? Mwenzetu Joakimu na Ana, mtoto wao alileta mkombozi wa dunia Yesu Kristo. Watoto wako wataleta nani? Wataleta kitu gani nyumbani kwako? Sasa kila mmoja leo ajiulize. Tumsifu Yesu Kristo. Hawa watakatifu Joakimu na Ana, mtuombee.